Kwa majina naitwa Saumu Machepe, mkazi wa Mlandizi, kijiji cha Kibwende. Sisi hapa adha yetu kubwa ni wezi. Wezi hao kila pakikucha wanakuja na mbinu mpya ya vitu gani vya kutuibia. Mara kwanza walipita kaiba koki za maji, mara pili leo wamejaribu kupita tena, wamechukua mita za maji nyumba zote, hakuna nyumba ambayo walobakisha. Yaani kiukweli tunapata tabu sana na hawa wezi kwa huku kijijini kwetu. Watusaidie namna gani ambazo zinaweza kutusaidia kuhusu huko hata sehemu ambapo huyo mwizi anapeleka kwenda kuuza, inakuwaje? Yani mtu hata anakubali kuchukua hiyo mita na anajua hivi ni vitu vya serikali kwa wananchi wamepatiwa kwa huduma stahiki ambayo inahitajika kwa binadamu. Kwa nini wao mtu anakubali kununua vitu kama hivyo wanapokuwa wanapelekewa? Na hivyo vitu kwa kuuza kawaida hata madukani huwa sio rahisi, ni vitu ambavyo vinatolewa maalum. Sasa ni kwa nini inatokea namna hiyo, yani mpaka kiasi kwamba sisi tunaibiwa na vitu vinauzwa huko na watu wanalizika navyo, manake mpaka tunapata adha hii ya kukosa maji wananchi. Tunaomba jeshi la polisi litusaidie, lisake huko vitu wanavyouzauza huko kwenye maskrepa na kupeleka tena viwandani, watusaidie namna gani ya kuweza kuwapata hao watu ambao wanaweza kununua, maana wakipatikana kao ndo watajua watu gani ambao wanaoenda kwenda kuwauzia.
Jamani, sisi kero yetu Kibwende tuna kero ya wezi, wezi wa mabomba, wa koki, yani mita, hatuna hata raha. Tunaamka asubuhi hatuna hata pa kuanzia maji, maji shida kwetu kuhusu koki wameng'oa, mita wameng'oa, yani hapa tulipo hatujui hata tunaanzia wapi twende wapi. Kibwende nzima maji hatuna. Kero yetu ndio hiyo, wenzenu Kibwende mtusikilize. Tumechoka na wezi. Tu ndani hatulali, papatu papatu, nje hatulali, basi hata raha hatuna. Kwa hiyo kero yetu sisi Kibwende mtusaidie wenzenu, kero yetu ndio hiyo.